Hii ni Mtoro TV.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Mtoro TV, niseme tu Mtoro Day, Mtoro Day, Mtoro Day. Leo ikiwa ni tarehe 17 mwezi wa 10 2021, sawa na mwezi 10 mfungo 6, tunaadhimisha mazazi ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utaratibu na kawaida yetu, mara tu baada ya sala la asiri huwa tunaanza maandamano ya zafa, lakini Mtoro kama Mtoro tumejiwekea utaratibu. Kwanza kuna wazee wetu kama hawa kuanza kwa dua, halafu ndio tuende kule. Mashehe wapo hapa washajipanga. Basi endelea kusubscribe Masjid Mtoro na mengi utapata kupitia hapa. Ila tu nikwambie, mara tu baada ya swala ya Isha ndipo jambo letu litakuwa mubashara kupitia Mtoro TV. Hakikisha una bando kwenye simu yako. Yote ni kuanzia muda wa swala ya Isha. Mara tu ikimalizika swala ya Isha, katibu ashafika, basi tuangalie kile ambacho kinaendelea kwa sasa. Ni ubani huu sasa ukiwa unawekwa kwenye moto, naona Sheikh Abbas pia ameshafika hapa na mashehe wengine.
Ila hadrati Nabii Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wasallam, al-Fatiha lahum.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Ya Allah, Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husnu al-khawatim wa yustasqa al-ghamam biwajhihi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Allahumma iftah lana futuh al-arifin, futuh al-anbiya'i wash-shuhada'i was-salihin ya rabbal alamin. Allahumma bijahi al-Mustafa farij alaina ya Rabbi, Allahumma bijahi al-Mustafa farij alaina ya Rabbi, Allahumma bijahi al-Mustafa farij alaina ya arhamar rahimin. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alu al-hazna idha shi'ta sahla faj'al umurana kullaha sahla ya rabbal alamin ya arhamar rahimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin ya rabbal alamin. Allahumma aqhir kull man aradana bisu'in wa kull man aradana al-islam ya rabbal alamin bisu'in ya arhamar rahimin ya Allah ya Allah. Allahumma ighfir li abaina wa mashayikhina wa jiranuna ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. La hadrati Nabii Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wasallam, al-Fatiha lahum.
Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Amin.
Allahumma iftah lana futuh al-arifin wa futuh al-anbiya wa shuhada wal mursalin. Allahumma anfa'na bi mahabbatihim وامددنا بمددهم وسعنا بسعدهم وأعطف علينا قبل أستاذنا وكافة ومشايخنا وانشرنا في زمرتهم وتحت لوائهم في الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا عينا إلا سترته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا دينا إلا قضيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا حاجة من حوائج الدنيا لك رضا لنا صالحها إلا قضيتها بستها يا رب العالمين. اللهم يا إلهنا إلها كل شيء إلها واحدا لا إله إلا أنت. اللهم يا من ملك حوائج السائلين وضامر صمائر الصامتين، يا نور النور، يا من يدرك الأبصار ويدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير. يا ساطع أنت الذي أشرقت بظلمات وضع مذلة على رقائب الجبابرات اللغو فمنهم لصوته الخائفون. أسألك اللهم تبلغنا مردنا، أسألك اللهم تبلغنا مردنا، أسألك اللهم تبلغنا مردنا. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد.
Wafakana Allahu mimma yuridu wa yarda.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Mtoro TV, hii ni Mtoro Day 2021 Hijiria, 2021 lakini sawa na mwaka 1443 Hijiria, ambapo mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakiadhimishwa hapa nyuma yangu. Na kama hivyo ambavyo unaona nyuma yangu, hawa ni mashehe ambao wanakuja na tunaungana kwa pamoja katika kuhakikisha kwamba mazazi haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunakwenda kwa pamoja. Ni adhimisho la uzazi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyuma ya kamera yuko Jafari Chings. Basi hakikisha kwamba una subscribe Masjid Mtoro uweze kuyapata matangazo haya moja kwa moja kutoka hapa msikiti wa Mtoro. Nyiradi hizi zikiwa zimeanza. Allah. Allah. Tuko hapa, hii ni barabara ya Livingstone, tukiwa ndo kwanza tumetoka mtaa wa Mahiwa tumeingia Livingstone, lakini pia baada ya Livingstone tutaingia barabara ya Uhuru kuelekea Bibi Titi. Haya ni mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa siku maalum kabisa tunaita Mtoro Day 2021 sawa na mwezi 10 mfungo 6 mwaka 1443 Hijri. Mtazamaji wa Mtoro TV, hii ni barabara ya Livingstone tukiwa tumetokea msikiti wa Mtoro. Maandamano haya ya Zafa ambayo yameanza mara tu baada ya swala ya alasiri, na mara tu baada ya kufika barabara ya Uhuru tutakata hapa kuelekea barabara ya Bibi Titi Mnazi Mmoja, kisha kurudi tena maskani kuu ambapo ni msikiti wa Mtoro. Adhimisho la uzazi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwezi 17 mfungo 6 1443 Hijiria, mwaka wa Kiislamu. Mtoro TV tutakuwa mubashara mara tu baada ya swala ya Isha kukuletea mfululizo mzima wa maulidi haya toka mwanzo mpaka tutakapokuwa tumefika tahatimu. Niko na wenzangu crew ikiwa imejipanga vyema kabisa, yuko Jafari Chings, lakini bila kumsahau Zuberi mwana wa Kisura tutakuwa tuko naye pale katika kuhakikisha kwamba TC inarusha matangazo, picha na sauti vikiwa kwenye ubora. Mimi msimulizi wako ni Sheikh Mungi, nitakuwa nakuletea tukio baada ya tukio, nukta kwa nukta, bila kuacha nukta. Mtoro TV, elimika nasi. Wangu wa kushoto, hii ni haisi ya Masjidi Mtoro ambao ni maalum hii ambulance kwa ajili ya wagonjwa na watu wenye dharura za namna tofauti tofauti. Katika maandamano haya Zafa tuko na gari mbili hizi kwa ajili ya wagonjwa, lakini pia mashehe ambao tuko nao hapa, waumini ambao tuko nao hapa kuhakikisha kwamba kila jambo unalipata kupitia simu yako ya mkononi. Kwambie tu hii ni Mtoro TV, elimika nasi.
سيد عمان وثاني حبيب سيد بغداد في علامية بصلي على محمد نبينا أشرف أنام الشيطان نسبة له بأصولها جدادهم. آمين يا ربي صل على محمد.
Mtazamaji ambaye unaendelea kufuatilia matangazo haya, huu ni msafara wa Zafa, lakini pia ukipambwa na magari yasiyopungua 14 yakiwa yametokea msikiti wa Mtoro. Tuko sasa barabara hii ya Uhuru kuelekea Lumumba, lakini pia tutakutana na barabara ya Bibi Titi sanjari na Mnazi Mmoja kuzunguka viwanja vya Mnazi Mmoja, na tutafika katika msikiti wetu wa Mtoro mara tu baada ya kumaliza kwa mzunguko huu wa awali. Lakini pia nikiona dufu zikiwa zinahanikiza, basi niko karibu hapa uweze kusikia walau kidogo tu mdundo wa hizi dufu ambazo zinakuwa zina.
TV. Nyuma yangu kama hivi ambavyo unaona, haya ni makutano ya Lumumba, Mnazi Mmoja, sanjari na barabara ya Uhuru, ambapo maandamano haya ya Zafa kutokea msikiti wa Mtoro. Sasa tuko barabara hii ya Uhuru tukitafuta barabara Bibi Titi, ambapo tutaingia upande wetu wa kushoto, tutaenda barabara ya Bibi Titi, viwanja vya Mnazi Mmoja, lakini mwisho yote katika maandamano haya tutarudi katika msikiti wetu wa Mtoro ambapo ndipo tulipotokea mwanzo. Nikwambie tu haya ni mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, almaarufu tukizoea sisi wana Mtoro kusema Mtoro Day, Mtoro Day, Mtoro Day, 1443 Hijiria, mwaka wa Kiislamu. Nyuma kwenye kamera yuko Jafari Chings, mimi ni Sheikh Mungia. Twende hatua kwa hatua. Mtazamaji wa Mtoro TV, kama hivyo ambavyo unaona imamu mkuu wa msikiti wa Mtoro Sheikh Abbas Ramadhani Abasi yuko hapa akiongozana na masheikh wengine. Nikwambie tu hii ni Mtoro Day 1443 Hijiria. Matangazo mubashara mara tu baada ya swala ya Isha yatakujia moja kwa moja kupitia hapa Mtoro TV. Nikwambie tu subscribe Masjid Mtoro ili uweze kuyapata haya na mengine kupitia hapa Mtoro TV, elimika nasi. Mtazamaji wa Mtoro TV, kama hivi ambavyo unaona huko nyuma ni magari haya tukiwa tumeongozwa na ambulance ambazo ziko hapo mbele, lakini pia tukiwa na vijana hawa wa Sunni Jamaati Muslimu ambao tuko nao hapa Task Force 2 kuhakikisha kwamba usalama unakuwa wa hali ya juu katika maandamano haya Zafa. Toka muda ambao tumeanza mara tu baada ya swala la asiri, tuko barabara ya Bibi Titi, eneo hili la Mnazi Mmoja, tukiwa tumeacha barabara ya Uhuru. Lakini nyuma yangu kama hivi ambavyo unasikia vijana wa Tarika Kadiria wakiwa wanaendelea kuyafanya yao, na kila mmoja ukimwangalia ana tabasamu, ana furaha, ana bashasha katika sura yake katika mazazi haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyuma ya kamera yuko Jafari Chingsi, lakini pia akisaidiwa na Zuberi mwana wa Kisule. Mimi ni Sheikh Mungia, naendelea kukuletea matangazo kwa muda huu. Niko Mnazi Mmoja hapa karibu kabisa na viwanja hivi vya Mnazi Mmoja, na nyuma yangu kama hivyo ambavyo unaona Twarika Kadiria wakiwa wanaendelea na zile nyiradi zao. Nikwambie tu haya ni mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo ni mwezi 10 mfungo 6 1443 Hijiria, sawa na tarehe 17 mwezi wa 10 2021. Endelea kufuatilia Mtoro TV, subscribe ili uweze kupata mengi kupitia hapa Mtoro TV. Nikupe burudani kidogo sasa hii.
يا جيلاني أغثنا يا غوث بلد يا جيلاني.
Madadi ya Jailani.
في المنام رأيت إمامي
Mtazamaji wa Mtoro TV, Mbele ambao unawaona sasa, hawa ni vijana wapiga dufu hawa wakiwa wanapiga kwa mtindo ulio mzuri, lakini pia wakiwa wanacheza kwa utaratibu ulio mzuri. Hii tunaita dufu baridi, sio dufu moto, kufuata ule mwongozo wa Baraza Kuu la Waislamu nchini Tanzania BAKWATA, kutaka dufu moto zisipigwe, bali dufu baridi ndio hizi ambavyo unaona sasa. Lakini idadi ya gari ni nyingi, nikwambia gari takriban 13 na gari zinaongezeka kila tunavyoendelea kupiga hatua. Hii ni Mtoro TV. Ni vijana hawa wadufu wakiwa wanacheza kwa ustadi wa hali ya juu kama hivyo ambavyo unaona, wanasema huu mtindo unaitwa bega style. Wanafunzi wa madrasa wako wengi na dufu ziko nyingi kama hizo ambavyo unaona zinaendelea kupiga. Mtaalamu huyu kijana mwenye ulemavu wa ngozi, lakini naye yupo madrasa, hayuko nyuma kuhakikisha kwamba naye katika mazazi haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafanya kile ambacho kinatakikana kufanyika. Nirejea kuambia hii ni Mtoro TV. Hizi ni madrasa ambazo unaendelea kuziona kwa sababu madrasa ziko nyingi ambazo ziko kila mmoja anapiga kwa ujuzi wake, kwa utaalamu wake kuhakikisha kwamba mazazi haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa namna moja ama nyingine basi wanahakikisha kwamba yanakwenda vile ambavyo inatakiwa. Nirejea kuambia haya ni mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtazamaji wa Mtoro TV, hizi ni staili za uchezaji wa dufu baridi kama hivyo ambavyo unawaona vijana wanakwenda kwa step zile ambazo zinatakiwa, wanarudi nyuma taratibu taratibu, lakini pia wanasogea mbele taratibu taratibu. Mtindo wao ulio mzuri hakika. Wewe ambaye unafuatilia matangazo haya, maulidi haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa hakika unapata furaha ya kipekee wewe ambaye uko nyumbani, uko kwenye chombo cha usafiri muda huu, lakini pia ambaye unafuatilia matangazo haya kutoka sehemu yoyote ulipo, hakikisha kwamba una subscribe Masjid Mtoro, una share, una like, lakini pia tuma comment zako vile ambavyo unaona unataka kifanyike, ukipongeza, lakini pia kukosoa ni wajibu kwa sababu hakuna mwanadamu aliyekamilika. Unanikosoa mimi hivi ambavyo unayasikia haya, ama unataka kitu gani kiongezwe, kipunguzwe kupitia hapa Mtoro TV. Elimika nasi.
Wa Mtoro TV. Kama hivyo ambavyo unaona sasa, hawa ni wakina mama ambao nao hawako nyuma. Kina mama wa Mtoro TV wamekuja na wao kuhakikisha kwamba katika mazazi haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wao wapo. Hii ni mara tu baada ya swala la asiri kuwa imekamilika. Maandamano haya Zafa yameanzia msikiti wa Mtoro, yamepita barabara kadhaa, Mahiwa, Livingstone, Uhuru. Sasa tuko barabara ya Bibi Titi. Kisha tutaelekea tena msikiti wa Mtoro ambapo itafikia tamati kwa awamu hii ya kwanza. Mtoro TV, elimika nasi. Hii ni picha kwa nyuma kama hivi ambavyo unaiona mara tu baada ya kuwa msafara wa gari zetu zote sasa zimepita takriban gari 13 hivi, zikiwa nyingine zimeongezeka. Nitapata idadi yake kamili na nitaendelea kukujuza hatua kwa hatua. Nikwambie tu haya ni mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtazamaji wa Mtoro TV, hapa naona kuna mama huyu akiwa ametokea msikiti wa Mtoro, yuko na kundi hili katika mazazi haya ya Mtume. Kwanza tufahamu jina lako na umetokea wapi?
Mimi naitwa Safia Mustafa Mtale, mimi ni muumini wa msikiti wa Mtoro, ni mjumbe wa msikiti wa Mtoro pale.
Haya ni mazazi ya Mtume Muhammad. Naona kina mama mnahanikiza kwa ile furaha. Nini wito wako kwa mama wengine?
Raha tunapenda sana kina mama waje sana kwa umoja, tupende mwezi kama huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumpende na tumefurahi na nyoyo zetu zote zimefurahika wallahi kwa uwezo.
Hii ni jioni, tuko katika maandamano haya ya Zafa. Unadhani usiku itakuwaje?
Usiku utakuwa raha zaidi, Mtume atasimama inshallah.
Amina, amina.
Raha tena raha zaidi itakuwa zaidi ya hii ya saizi hapa.
Mtazamaji wa Mtoro ambaye uko nyumbani kwako, uko katika chombo cha usafiri kwa muda huu ukiwa unafuatilia matangazo haya kupitia hapa Mtoro TV, basi mengi utayapata hapa na nitaendelea kukujuza, kukuletea mmoja baada ya mwingine, kila mmoja kwa nafasi yake na ataongea kwa nafasi yake kila ambacho anakisikia kutoka ndani ya nafsi yake. Mtazamaji, hii ni aina ya uchezaji kama hivi ambavyo unaona vijana hawa wakiwa wanacheza katika namna ya Mtazamaji wa Mtoro TV, kama hivi ambavyo unaona hiki ni kitezo, lakini pia kuna udi kwa ajili pia ya kuombea mashehe wetu, ndugu zetu ambao wamefariki, na vijana hao ni maalum ambao tumetoka nao msikiti wa Mtoro. Tunazunguka katika mitaa hii ambayo tumefanikiwa kupita mpaka tutakapokuwa tumerudi pale. Nirejea kukwambia haya ni mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni Mtoro Day na mimi ni Sheikh Mungia kutoka Mtoro TV.
Wa Mtoro TV tukiwa tunaelekea hivi. Haya ni mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni Mtoro Day 1443 Hijiria. Mazazi haya ya Mtume yakiwa yamepambwa kwa mambo kadha wa kadha, yakiwa mengi zaidi ya kufurahisha, lakini pia mashehe wakiwa kwa namna moja ama nyingine wanafurahi na wao katika namna ile ambayo wao inawapendeza. Mbele yangu unamwona imamu mkuu wa msikiti wa Mtoro, Sheikh Abasi Ramadhani Abasi. Labda Sheikh Abasi, kwanza nikwambie salamu aleikum na hongera kwa mazazi haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim, Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ulimwengu mzima unafurahikia Mwenyezi Mungu kutuletea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo ndio nusura yote ulimwengu unauona kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sisi tuko katika maadhimisho hayo ya kumfurahikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukipita kwa staili ambayo imezoeleka duniani, maandamano. Lakini sisi tuna terminology tunaita zafa. Nini tunachokifanya? Tunaonesha furaha zetu kwa Mtume Muhammad, kwa sababu wako watu wanaandamana, wanafurahikia kuwafurahikia wapenzi wao tu, watawala mbalimbali, na magharama yanakuwa mengi, wanapita mabarabarani, wanacheza, wanapiga mabendi, wanakunywa visivyotakiwa kunywewa ili wawafurahishe viongozi wao wa kidunia. Lakini sisi hapana, tunapita, wanaimba vijana, wana kasida, mashairi mbalimbali ya kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuonesha furaha yao Mwenyezi Mungu kutuletea tunu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
1442 nikimaanisha mwaka jana Hijiria, wakati tunafanya maulidi kama haya ya Mtoro Day, kuna kauli uliitumia na wengi waliipenda kwamba hatufanyi cheating, hatufanyi cheating, tunafanya maadhimisho ya mazazi ya Mtume Muhammad. Nini kauli yako ya mwaka huu 1443?
Naweza kusema kwamba kauli yetu ni kwamba mwaka huu kwamba tumeazimia azma ya hali ya juu, sio ya maskhara wanavyofikiria, kwamba kuhakikisha kila kiumbe kinamfurahikia wana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyumba mpaka nyumba, kwamba isiwe kwamba watoto wazoee kuwafurahikia wachezaji mpira mastaa duniani na watu wengine duniani wanawajua, lakini bwana Mtume ukimleta katika majumba yao, ukimwambia mtoto wako tutaje nasabu ya Mtume Muhammad ya vizazi vyake saba, hajui. Ndio azma ya mwaka huu. Anatangazwa Mtume si barabarani tu kusifiwa, hapana, mpaka ndani ya vyumba, mpaka sitting room.
Haya ni mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naomba kauli yako ya mwisho, kwa nini tunafanya maulidi?
Tunafanya maulidi kwa sababu tunamfurahikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuzaliwa kwake, ambapo mbona watu wanafanya birthday na hakuna anayepinga birthday, hazifanyiki tena, magharama makubwa sana yanatumika, na kuna wengine wanafanya birthday makubwa katika mahall makubwa. Unaweza ukafanya cost ukaambiwa za hizi birthday, ukaambiwa hivi kwamba zimetumika zaidi ya milioni 150 kumfurahisha mtu fulani tu. Ile ni inaweza kuita ria. Sisi hatuna ria kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Nashukuru sana Imamu.
Asante, asante sana, asante.
Mtazamaji wa Mtoro TV, huyu ni imamu mkuu wa msikiti wa Mtoro akizungumza kwake. Kuna mtu ambaye anaiogopa sana maiki. Mara nyingi unapompelekea maiki anakuambia mimi hapana, siwezi kuongea, nina furaha, sauti imekauka, unataka niongee nini? Mimi nitasema nini? Niko na mtendaji wa msikiti wa Mtoro, bosi wetu huyu. Huyu ndo katibu mkuu wa msikiti wa Mtoro. Labda katibu, kwanza nikwambie salamu alaykum na pole na majukumu.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Toshapoa alhamdulillah. Kwa mtume ni raha tu, wala usikii machofu shekhe.
Mwaka huu hauna uchovu?
Wallahi sina uchovu. Mtume Na sauti bado haijakauka.
Sauti haijakauka?
Bado kinanda na bado usiku.
Kwa sababu gani haijakauka na mwaka jana haijakauka?
Mwaka jana nilikuwa na, yani kulikuwa kuna vitu vilinikaa sana. Nimekumbuka nimeondokewa na Wangu, nikaondokewa na mamangu siku hiyo, nikaondokea na dada yangu.
Naam. Naam. Naam.
Kwa siku hizo, kwa miezi hii, basi nikawa nimevurugika kweli kweli, wale wapenzi wangu, lakini Mtume kanipa faraja alhamdulillah.
Ndio.
Mpaka sasa kama unaniona hivi, na Mtoro kama unaiona Mtoro Day. Naam.
Na idadi ya gari ambazo tuko nazo kwenye maandamano haya Zafa naona zinaongezeka kila mwaka.
Kila wakati.
Nini siri ya kufanikiwa kwenu Mtoro?
Wallahi watu wana mapenzi sasa na Mtume. Watu washakuwa na mapenzi sana na Mtume na wanajua ni kitu gani kinafanyika ndani ya maulidi au ndani ya zafa kunapatikana vitu gani, wanajua. Ndio maana wamepata mwamko mkubwa, vijana, wazee, kama unavyoona mwanzo mpaka mwisho. Tuna gari zaidi ya 10.
Ziko 13.
13, unaona mambo, gari 13. Yote baraka zake Mtume. Sisi hatuna lolote, tunaenda kwa baraka zake Mtume. Na ukiona mapenzi ya dhati ya kweli ya Mtume, basi ishara yake ndio hii. Ingekuwa hatuna mapenzi, tuna ile kona kona, shaka tungefeli kitambo. Lakini hii ni ishara ya Mtume. Na Mtoro ndo hatari yake, na Mtoro ndo balaa lake, na balaa usiku. Aiwa.
Nikushukuru katibu.
Ewa Allah, asante habibi, asante.
Huyu katibu sauti leo imetoka, ameweza kuongea, anasema leo yuko vizuri. Watu ni wengi wametoka sehemu mbali, sehemu kadha kadha wa kadha, ambapo najitahidi kuongea naye kila mmoja kwa nafasi yake.
Oya, msimamizi wa
Yuko
Ngoja pale
subiri Sheikh, hii ni nafasi yako.
pale pale, ngoja pale, ngoja pale.
Hapa unaongea na Mtoro TV.
Ng'ombe.
Hii ni Mtoro TV. Labda tunaomba kauli yako kwanza, watu wafahamu jina lako, usaidizi wako pale Mtoro na mambo kadha wa kadha tupate kutoka kwako.
Naitwa Wadhi Salim. Leo ni siku ya Mtoro na mimi ni msimamizi mkuu katika msikiti wa Mtoro. Tuna furaha kubwa sana na maulidi kama hivi unayoona Zafa, watu wameitika sana kuliko mwaka jana, na furaha imekuwa kubwa sana.
Unadhani kwa nini imekuwa hivyo mwaka huu tofauti na mwaka jana?
Watu wameitika tu na kumpenda Mtume.
Wito wako kwa Waislamu?
Washerekee maulidi ya Mtume. Wito wangu ni huo.
Nikushukuru.
Asante.
Huyu ni msimamizi wa msikiti wa Mtoro, anasema kwamba yeye kazi yake kuhakikisha kwamba mazingira yote yanakuwa vizuri, lakini pia wito wake watu washerekee mazazi haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni Mtoro TV, elimika nasi. Tuwasikize vijana hawa wakiwa wanaendelea. Angalia staili yao ya kamera ikiwa iko juu, na kama hivi ambavyo unaona staili zao ambazo wanacheza zisizochosha. Juu taratibu ulio mzuri, kaswaida zikiwa zinaendelea hivyo. Hii ni Mtoro Day kupitia hapa Mtoro TV. Mtazamaji wa Mtoro TV, kama hivi ambavyo unaendelea kuangalia, hayo ni aina ya uchezaji wa vijana hawa wa madaras wakiwa wanayafanya yao katika mazazi haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni Mtoro TV, elimika nasi.
القبول وقضاء كل سول ومأمول شؤونا ظاهرا والنية تيسير كل عسير والرضا بما جرت به المقادير وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اصحابه وسلم. الفاتحة. Tamaliza masala matamu يومين.
Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman fa amanna faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamati innaka la tukhliful mi'ad. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.
Funguliwa Zafa na mama zetu kule Bi Salama, na alhamdulillah mama yetu
Wakati tunataka kutoka tumepata dua pale na tumefika hapa pia tumepatiwa dua. Labda mwanzo alikuwa ni nani na huyu labda alikuwa ni nani Shabasi?
Bi Salama na huyu mama yetu Mama Awadhi. Hawa watu wazima hawa, mshairi mmoja Kiarabu anasema ma tasiru sufun illa biquwwati sarai. Hawa mama zetu ndio waliotuzaa na ndio waliotulea, wanatushajiisha katika mambo ya dini. Wakiyaona haya wakiwa wasichana, hivi leo watu wazima, utu uzima wao ndio ulezi wao ndio unatufanya sisi tufike hapa. Kwa hiyo tunawapa heshima yao kama mama zetu waliotuzaa na kutunga mkono katika mambo haya. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri. Kwa hiyo mama kule alifungua na mama yetu huyu pia amefunga, na utaratibu huu tutaendelea nao kila mwaka. Na hapa tutakula askirimu hapa zinatoka kwa mkono wa mama yetu huyu. Asante.
Tunaambiwa na hapa tutakula askirimu pia zinatoka kwa mama ambaye ametufungia awamu hii ya kwanza.
Na tende
Katibu hapa aniambia mbali na askirimu lakini kuna tende, kuna halwa, vyote hivi. Hawa ni viongozi wa Mtoro, imamu mkuu wa msikiti wa Mtoro.
Alikuwa
Lakini tende hizo ambazo unaziona na mimi mwenyewe nachukua hapa, hizi ni tende ambazo tumeambiwa hapa na Sheikh Abasi, kuna tende hapa, kuna halwa, kuna askirimu, yote haya. Hebu ngoja nionje kwanza.
mambo haya Dar es Salaam yalikuweko zamani, yamepotea.
shika gao huko.
Tunayarejesha yote waliofanya wazee wetu. Ilikuwa mji unapitwa namna hii, wanafurahi wazazi, watoto wanaona namna hii, wanaacha kupenda disco na mambo ya sofa.
Labda Sheikh Abasi, kwa nini haya mambo yalipitwa ama yaliachwa na sasa mnataka kuyarejesha?
Tunataka kuyarejesha, sio tunarejesha kidogo, tutarejesha kwa nguvu katika mji wetu. Yalikuwa kipigwa vita na matokeo yake watoto saizi unawakuta wako maskani, unaonayafanya hayafai sasa kufanywa, lakini yale wazazi waliaridhia. Lakini leo umeona watoto wadogo wote tuko nao wanapata kuona kama tulivyolelewa sisi, ladha na raha ya dini yao. Asante sana.
Shukrani. Na mtazamaji wa Mtoro TV ukiwa unaangalia hii ni Tarikatul Kadiria wakiwa wanahitimisha hivyo, lakini nikwambie tu mwisho wa awamu hii ya kwanza ndio mwanzo wa maandalizi ya awamu ya pili, mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masjid Mtoro tutakuwa mubashara kuanzia muda wa swala ya Isha, tutakuwa live kutokea uwanja wa nyumbani, uwanja wetu huu msikiti wa Mtoro. Nikwambie tu subscribe, lakini hakikisha kwamba una bando kuanzia muda wa saa 2 usiku. Nyuma ya kamera alikuwepo Jafari Chings, lakini kuhakikisha kwamba unayapata haya kwenye ubora kwenye TC kule ama idara yetu ya kurusha matangazo yuko Zuberi mwana wa Kisuri. Kutokea hapa viwanja vya nyumbani, uwanja huu wa msikiti wa Mtoro katikati ya jiji la Dar es Salaam. Mimi ni Sheikh Mungia, mazazi ya Mtume, msikiti wa Mtoro. Mtoro Day, Mtoro Day, Mtoro Day. Hii ni Mtoro TV. Elimika nasi.
Hii ni Mtoro TV.